Unafanya nini?
Piga mawe.
Hey.
Eh.
Eh?
Wewe.
Hey.
Usimpige,
Hapana, usimpige. Hapana. Nimeumia hadi mguu. Shit. Kwani bana, hapana bana. Mnafaa ku
Naweza wapiga hapa nyinyi wote hapa na mtoke hapa hata muende nyinyi.
Utatufanyia nini?
Nitawafanyia nini?
Utatufanyia nini?
Eh?
Mimi naweza wapiga nyinyi wote mpaka huyu.
Ba Acha nitengeneze kwanza kitu tuongee kwanza.
Ah, mtu wa kando.
Hatujamaliza bana.
Hakuna kitu.
Zungoje Ai bana.
Wewe.
Kupigana, kupigana.
Eh.
So guys, against your guy Ronny KTV hapa hivi manzee. Mambo imechamka kabisa manzee. Like I had to call DJ Nosh akuja hapa hivi kwa hii building ya kina kwa Bishta Virginia na huyu ndo sister yake Virginia, and then Virginia hapa hivi niko na Caro, alafu Robert ako hapa hivi. So guys, nimekaa tukimgoja Robert manzee for that long and before tuendelee sana, and if you are new here, make sure you subscribe to the channel and then mambo itakuwa fresh kabisa. So guys, as you can see Robert saizi amefika and then tumekakaa kuanzia maybe ilikuwa saa 8 saizi. Huyu jamaa amekakaa sana and we have just been waiting for him and then amefika saizi. So guys, hebu tusikie story yao kama mambo itakuwa fresh, itaba huyu dem atasaidika ama like mambo yake bado ni ngumu sana. So Virginia, like have you been talking to before tuendelee? Hata salamu manze, unaendeleaje?
Saizi niko better.
Yeah.
Yeah.
So about your sister hapo hivi kwaje?
Siko poa.
Karo hapo hivi mambo imechamka kabisa manze. I don't know what to say, but sasa unaangalia amebonda juu ya huyu jamaa ameketi pamoja. DJ Nosh, are you okay man?
Ni wewe tena sasa umekuja huku kufanya nini?
Bana ni ile tu
Wewe ulikuja hapo karibu mambo, umerudi kufanya nini? Umefanya vitu hapa zikaenda vibaya, unarudi hapa kufanya nini?
Hapana bana, ni ile sasa nimekuja kusolve story ya Virginia. Unajua saizi Virginia yuko in good condition manze, na ni bibi yako, so ingebidi nimekuita ukuja hapa hivi. Tumekungoja sana kuanzia saa 8 hadi saizi hujafika man. Kwani umeshinda wapi bana? Tumekupigia simu kwa zile za nakam na kama hadi saizi imekuwa usiku sana.
Nimekuwa mashughuli, kwani wewe mwanaume unanga mashughuli?
Obvious kuna mashughuli but sasa like bro, umetupromise utafika by 4, saizi ni saa 3 usiku, umekuwa wapi bana?
Wewe ongea kitu unaongea, umalize uende.
Sawa Sawa basi. So like what are you planning to Virginia after that all that long? Like Virginia saizi mamake amekopa pesa 45,000 juu ya shughuli ya OC, alafu wewe uko hapa hivi nasikia Virginia tena alisema alikukopesha do kama 150,000 akitoka Qatar. Do yake utamrudishia ama nini? Ama mna plan kusolve issue mkuje muishi pamoja?
Sasa hiyo ni mambo ya familia, do yake nitamrudishia vipi? Hiyo si mambo yako bro. Wewe kwanza unaingilia mambo yenye hufai kuingilia.
Hapana bana, unajua mimi sasa nimeshindwa mafans wanauliza kwani udem hutaki kumsaidia bro? Like mimi sasa wameniangalia the other side, alafu sasa sister yake saizi ameshinda kila mahali akikopa do, mara anafika kwa ngoli yake, ngoli yake anampatia kitu kidogo maybe so moja, na so moja kwa siku moja kwa watu watatu haitoshi juu huyu sister wa Virginia anaishi na beshta yake, wanakaa kwa beshta yake wote watatu, so moja itatosha siku moja bana. Alafu wewe uko hapa hivi uko na demu yako, kwani umemweka kwanza wapi udemu yako by the way?
Mimi mambo yake tulimalizanga kitambo. Hata nikimtuma aende ushago, mimi alikuwa tu amenibo tu.
Saa dem, bibi yako anakuboa aje? Alafu kwanza ude mwingine like una prefer sasa unadai kusema umpendi bibi yako ama like unampenda huyu demu yako mwingine mchepuko huu side chick unampenda nani hapa hivi? Sasa hatujaelewa kabisa.
Sasa hapo mambo ya mapenzi hiyo ni mambo ya kwangu.
Sasa si lazima utuambie jo Virginia saizi anateseka hapa manze. Uko, are you okay with this Virginia?
I'm not okay.
Are you like unazidi kukua mzuri, like how is your neck by the way? Are you getting well?
Inauma na hii side kidogo.
Yeah.
Yeah, I'm not okay.
So like Sister Virginia, are you okay with huyu jamaa like aongelelee sister yako vibaya about all this happening right now manze?
Siwezi kuwa poa. Ndio hajafanya kitu poa.
Yeah.
Tulimpatia bibi akiwa mzuri. Yeye aturudishia akiwa hali mahututi.
Yeah. So unasikia like bro, DM sasa saizi familia inaitisha like we kuja urudishe pesa ya hospitali mlipia huyu, kama umeamulia kujitoa kwa familia utafanya aje?
Kama ni pesa hosi, Atashughulikiwa tu, kusisha iko na familia yake iko itamshughulikia.
SHA ilikataa kufanya kazi bro. Ni kama yako hamkuwa mregister yeye kwa SHA yako.
Hapo pia kuna nini za kusaidia watu, kuna organization za kusaidia watu.
Eh, wa bana, mbona ongea vibaya na huyu ni bibi yako? Una feel aje about your sister akiongelewa hivyo?
Huwa yuko sawa, huwa anafaa kupigwa vibaya sana.
Eh? We bro, like unataka ufurugwa.
Vurugu na vurugwa na nani?
Si ndio sister yake amesema hadi Virginia yako
Ukiniangalia siwezi kukuvuruga.
Sasa hata ukinivurugu utanifanya nimrudishe.
Si bora umtibu arudi venye alikuwa, tukukupea akiwa hivyo.
Mimi ndo nilimduka.
Huo manzi yako, huo awara wako, kwanza ako wapi?
Yako wapi? Juu saizi DCI wanamtafuta ubibi yako. Hadi kwanza wewe DCI wamekutafuta sana. Director, DCI yako wapi ule jamaa alikuwa akuja by then alienda wapi?
Jamaa.
Yeah.
Je, bado haijajulikana. Na kitu yenye inanikasirisha vile huyu Robert anaongea.
Yeah.
Yeah.
Robert bana. So like what are your plans about this family? So like bro Robert, so unadai kusema like huu demu yako ako wapi saizi? Like hujatuambia like the exact place. Unajua sasa like wewe utashikwa alafu demu yako atabaki. Demu yako ako wapi bana? Juu sasa hapo huyu manzi yako sasa anateseka like hajapata any usaidizi hapa na pale manzi, utafanya aje? Like tell us about your girlfriend yako. Juu sasa hatutaki tukuje tufike kwa station vizuri sana juu sasa makarasi sasa wanamtafuta wameshindwa, like kila mahali wamemtafuta, wamemtembea hadi huku za Kasarani, ako wapi bana?
Sasa unataka kujua kwa wapi ili ufanye. We ni karao.
Hapana, lazima tukuje tujue juu sasa udem yako lazima account for our bills ya usi juu sasa haingefaa mamake ya udem akuja alipo si bana, kwani rada?
Utaenda tu mtafute na hao DCI wako juu mimi sifanyangi kazi na DCI.
Hapana, hapana.
So hiyo mambo ya kuniuliza kwenye yako ni mtu mzima unaweza mtafuta.
Unajua utalala ndani bana, utalala ndani
Kwani nikilala ndani nalala kwako?
Ni ujibu poa ama
we.
Eh.
tukuwashe?
Kwani we ndo nani tena unashinda hapo? Unaniambia nini kwanza wewe?
Oya, tutakuwasha hapa.
Huyu sister yako ni fala tu.
Falano ulimuoa ya nini?
Unaita aje sister? Unajua unaona dem analia hapa bana, unamta dem bibi yako fala.
Yeye nani alikuwa amemtuma akuje kwa nyumba?
Umori ako na ublali fucking.
Hapana, tunashindwa aje?
Si aliendanga akaniacha peke yangu.
Wewe una ublali fucking. Ni ujibu mashtaka ama unajibiwa?
Nawezaje kaa hiyo miezi yote bila mtu?
Siku gani? Siku gani?
Hapana bana, siku gani sasa?
Eh?
Sasa si actually like ulikuwa unampigia simu aje? Like what really happened? No.
Alikuja akafika mahali akaacha hata hiyo simu kunipigia.
Yeah. But sasa mbona hukumpigia simu?
Mi nikipiga simu masaa yote tu ananiambia ako busy, ako busy. Mi ningefanya nini bro?
Okay. Did you know that was yeah.
Hauli nakaaje bila demu? Wewe unaweza kaa mwaka mzima bila demu?
Na si ni bibi yako, lazima ulijue penye yako.
Okay, ni bibi yangu.
Yeah, ungempigia simu bana. Kwani rada?
Sikatai ni bibi yangu, lakini bibi ya mtu huwa anajali mtu.
Yeah.
Mzee ameenda amekaa simu napiga achukui saa zote ako busy, ako busy.
Wewe ulimjali?
Mimi ningefanya nini?
But so like wewe unafikiriaje about your sister? Mbona huyu jamaa like hakuwa anambongesha? Mbona huko anampigia simu by the way?
Huu ni kaa kuwa nampenda.
Huko anampenda, sema hivyo.
Mapenzi ni ya watu wawili.
Okay, sawa basi tuambie unampenda huyu ama unampenda ule demu mwingine mwenye alitoroka?
Mimi saa hizi hata sijui napenda nani.
Unajua sasa sisi watu wanasema ati wewe na ule demu mwingine mnapendana, alafu saizi unakataa kuja kutuambia kwenye ule demu mwingine wako. Unajua sasa wewe bro utalala ndani alafu bado unazidi hapa hivyo kuongea zako.
Nimekwambia hiyo ndani nalala silali kwako.
Yeah.
Na hiyo jela imetosha.
Wewe unalala kulala ndani.
Na si mumpeleke basi.
Eh.
Yeah?
Umori amezidi.
Enyewe wewe na wewe bana. Kwani like una huruma huyu manzi yako hapa hivi? Eh?
Wewe ndio unafaa kuwa na hiyo huruma juu wewe ndio ulikosi mambo yote. Wewe ndio ulileta ujinga wako hapa.
Hapana, sasa ilikuwa bibi yako
Ni babako.
Tumekaa hapa tu vizuri, naona tu mwanaume tu anaingia tu kwa nyumba. Kwanza hizi makamera umeleta hapa, hii ni upuzi hapa.
sio upuzi bana, ni watu wanataka kujua like what is really happening to Virginia saizi, si ati ni mambo na photo.
Sijui tunaongelea nini hapa sasa hivi. Masaa yangu unaniharibia, niko na shughuli za maana za kwenda
Hakuna bana,
Masaa gani? Wewe
kufanya.
unajua sasa
wakati ulikuwa unamuoa ulikuwa unajua masaa?
Na wewe pia usiniletee zako hapa.
yeah, kwani ilikuwa mambo na masaa?
Wewe ndo nilikuwa nimeoa ama nilikuwa nimeoa sister yako?
Sitaki kujua Morio, si ni sister yangu.
Eh? Eh?
Yeah.
Lazima nijue kitu ilikuwa inamfanyikia.
Wewe usiniletee hiyo ufala pia. Wewe unafanana tu na yeye. Nene mkatuliwa na huko.
Muda wewe uko sawa wewe.
We
Mimi si uko sawa.
Chigongwe.
tuheshimu shemeji yako bana, kwanza mnafaa kuongea vizuri na shemeji.
Mimi. Wewe unaniambia heshima, unajua gani wewe? Unaniambia hapa mambo ya heshima.
Juu unajua heshima kama mwanamke unaheshimu.
Unajua mimi najua heshima. Sasa tumekuja kwako alafu tunakupata na demu mwingine. Sasa uona saizi demu yako saizi anaungua shingo, amedungwa kisu na wewe ukatoroka.
Okay, umesema ulikuja kwangu. Ulikuja kwangu ama ulikuja kwako?
Nilikuja kwako, sasa unamwacha aje bibi yako kama ame eh?
Sawa, ulikuja kwangu ukanipata na demu. Na Na sasa shida yako iko wapi hapo?
Eh bana.
Unajua shida yako ni kushughulikia mambo yenye haikufai.
Hapana, unajua nilikuwa namsaidia.
Mimi hapo huyu ndo anajua kujitakia yeye.
Sasa ungemwambia udem like, ungemwambia umemwacha alafu mambo yake wewe umemwacha, ungemwambia umemwacha la alafu si tukuje sasa kama tumejua sasa umemwacha udem akuje apebane na virugo zako atoke aende huko ushago. Juu sasa saizi Virginia, are you okay with this manze? Sorry, sorry, don't cry.
No. No, no, no.
Eh?
No, no, no.
So like unamwambia aje? Why don't you want to look at your husband umwambie like what's really happening?
Like umse ashakuacha hosi, umeshughulika, umekopa mapesa. Ashughulike, akoko tu na manzi yake. It's hurting. Mi hata sitaki stori zake. Aende tu na malaya yake.
Pole pole pole.
Afanyie na huko.
So una prefer aje about your man manze? Utamfanyia nini sasa juu saizi ameanza kukukataa manze? Utafanya aje?
Tutajua venye tutadeal na yeye.
Basi usilie sana juu I feel like so bad. Manze, unaona bibi yako analia bana. Mbona unaangalia hivyo bibi yako kama humpendi hivyo bana?
Si akilia ni ufala yake.
Wewe unaita sister.
Ai bana, msipigane, msipigane.
Ah, wewe. Eh, eh.
Basi tupe space kidogo bana, msipigane tafadhali please. Acha niwatengenezee kitu tuongee ya mwisho sasa tumalize hii story. DJ like Robert, DJ Robert, tufanye aje bana? Wewe tulia kwanza, eh? Ufai kumfuruga dem kwanza. Kwanza huyu shemeji yako bana. Si ungoje kwanza like tukae chini tu solve hii kitu. Are you happy with this?
Tunakaa chini tusolve nini?
Are you happy with this? Hawa watu wanapigana bana.
As I'm not
Si hapana bana, ngoja hapana.
Tunakaa chini tusolve nini? Unamaliza saa hizi huyu hata wewe na pesa yenyewe tu saa hizi.
Tulieni, acha niwatengenezee kitu. Msinipige. Mimi na mimi niko na bonsa bana, mimi niko na bonsa.
Eh, nini?
Bonsa.
Bouncer yupi?
Bonsa yako, bonsa yako, bonsa.
Nitawapiga nao mabouncer. Eh, ni fala.
Au unapiga bonsa wapi?
Ah, acha nimpate.
Wewe, wewe ufai kufuruga dem, ufai kufuruga dem.
Ah. Eh. Eh.
Bonsa yako, bonsa yako. Wewe kaa kwanza, wewe kaa. Kaa hapa.
Hii ni ufala umeleta hapa msee.
Simama kwanza hapa kando. Hapana, simama.
Eh.
Acha nitengeneze kwanza kitu tuongee kwanza. Hatujamaliza bana.
Hakuna, unatengeneza kikiti ya nini?
Zungoje. So kuja kwanza kaa hapa bana. Robert kaa hapo kando. Tafadhali please kaa hapa. Please kaa hapa tu tafadhali nakuomba. Nakuomba bana. Nakuomba. Hey Virginia, have a seat here. Have a seat.
Harakisha kusema kitu unasema.
Have a seat tafadhali. Najua acha nikae katikati hapa. Virginia wewe kaa tu hapa kando. Acha nikae katikati. Hao watu watapigana vibaya sana. Wewe kaa hapa Virginia tafadhali. Nakuomba tu kae hapa hivi. Wewe msibondeane. Ngoja tuongee kwanza. Hii mambo hamfai kupigana.
Naweza wavuruga hapa nyinyi wote.
Hamfai kupigana. Hamfai kupigana. Juu sasa hapa hivi hatujafikia suluhisho about how we can just help this family akina Virginia.
Solution ni mtoke hapa. Solution ni mtoke.
Hatuwezi toka juu sasa, Hapana, hatuwezi toka, hatuwezi toka, hatuwezi toka juu.
Mtoke tu vile mmekuja tu mtoke. Mimi niko na mashughuli nataka kwenda kufanya. Bro, umekuja umeniharibia familia tu, kila kitu umeharibu.
Hapana, basi sasa wewe ulikuwa na cheat bana. Kwani sasa tungefanya aje about you and Virginia na ude mwingine mwenye uko na yeye?
Ungeshughulika na mambo yako msee.
Aizi, hapana, ngoja kwanza, kwani light imewaka? Oh, fuck. Let me, sorry, sorry, kwani natumia mambo mbaya aje? And then hey. So ngoja kwanza, I don't know. No, sure, tulia bana, usilete usitufuruge hapa hivi manze, usitufuruge tafadhali, usitufugure hapana.
Naweza wavuruga nyinyi wote. Unajua mimi nimefanya kwa
Eh? Kung fu hapo na dem yako utamsaidiaje bana? Juu sasa hapa hivi manze tumeshindwa, tumejaribu tumemchangia mamake like saizi tuko almost 18,000. Are you willing to help her like kumchangia pesa yote 45,000 ama utafanyaje?
Nilikuambia kuna organization za kusaidia watu.
Hakuna sasa, si tumejaribu bana kila mahali. Saizi tumechanga like mafans watu wawili watatu hivi, alafu mimi niko hapa hivi na director hivi tumechanga hivi 10,000, alafu fans wengine hapa hivi elfu kama 8. Alafu wewe utaitikiaje kumsaidia familia bana? Unajua sasa hapa hivi si mambo na wewe unaleta kiburi mbele ya kazi ya bibi yako bana. Kwani hamkuwa mnapendana?
Tulikuwa tunapendana ndio, lakini kitambo.
Basi saizi sasa si actually saizi ona sasa sister yake saizi wanahangaika hapa hivi manzee, kazi ni kwenda kuomba angoli yake pesa ya kuja kumudu kwa nyumba, kusaidia kwa nyumba 1 2 1 2 3 4. Kwani hadi huwezi kumtumia bibi yako ya kukula huku Nairobi? Ametoka usi hadi hauwezi kumtumia hata pesa kidogo bana.
Sasa hiyo mambo ya ametoka osini mtumie pesa. Wewe hii mambo wewe ndio ulicause by the way. So wewe hapo utamshughulikia venye mtashughulikiana.
Basi sasa ni bibi yako pia wewe sio mi sio cause, mi sio cause ni ude mlikuwa naye umalaya mlikuwa naye bana.
Wewe ndio ulicause mambo yote msee. So mimi wacha mambo ya kuniingiza
Nilikuwa umalaya mlikuwa naye ni malaya yako ama ni bibi yako mwingine?
na usimuite hivyo msee.
Yeah. Ako na mtoto wako. Nikaa alikuwa na mimba.
Hiyo ni mambo yetu hiyo. Sijui kwanza wewe unaniingililia sana.
Hey. Virginia, are you aware of this like tunaenda wapi?
Utaamka tu uende tu na hao watu umekuja nao hapa. Hao tu vile mmekuja tu.
Unajua sasa unafaa kumwambia Virginia about all this manze. Virginia, do you know that girl mwingine ako na mimba ya huyu bwana wako?
No, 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 no. Sijui.
So like una plan aje about Virginia? So like are you bado unampenda huyo kijana?
Yeah, akirudi tu form, achane na ule, tunaweza jenga boma.
So like are you still in love with Virginia?
Hiyo ni past tense.
Hey, Virginia.
Hey, babe, mimi ni past tense.
Bwana. Mimi ndo unaita babe.
I feel like crying manze. Huyu ni bibi yako bana.
Bibi wangu wa kitambo saa hizi tu ni tumalaya tuwili tumekaa hapo.
Mbona
Ti malaya, tunakaa malaya kwa macho yako.
Eh. Kwa hiyo unaweza fanya nini?
Kwa kumaanisha aje?
Sinasema ukweli. Wakati aliniachanga huku akaendanga home, alienda home kufanya nini?
Wewe unatuita
Nikaanza
unajua
malaya, tunakaa malaya kwa macho yako.
ati sijui nini.
Tunakaa malaya.
Kwani nini? Nini unafanya nini?
eh?
Tutakupiga mawe.
Wewe eh.
Hey. Eh?
Kwa
Wewe.
Hey.
Tumpige, tumpige.
Hapana, usimpige.
Tumpige.
Hapana.
Nini rada?
Nimeumia hadi mguu.
Tumpige kwanza.
Shit. Kwani bana, hapana bana.
pia wewe ni fala. Hizi ni nini umeleta huku?
Kumaanisha
Mnafaa
Naweza wapiga hapa nyinyi wote hapa na mtoke hapa hata muende nyinyi.
malaya, unatuita malaya, utatukula utatufanyia nini?
eh?
Nitawafanyia nini?
Utatufanyia nini?
Eh?
Mimi naweza wapiga nyinyi wote mpaka huyu.
Tujaribu.
Ba
Ah, mtu wa kamera wewe. Wewe ndio umeleta hii mambo.
Oya, oya.
wewe bana. Kwani hey, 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 Jehova. So DJ Nash amekimbia, sijui ameenda aje. Eh? Eh? Tutafanya aje by the way? Hebu tukae kwanza chini hapa hivi tuongee. Mtafanya aje familia yako sasa? Tukae chini kwanza, tukae chini jamani, nimeumia hadi miguu. Eh? To discuss kwanza. Oh my God. Yeah? Virginia. Aha. So una plan aje like bwanake ameenda hivyo.
Tutajua cha kufanya. Sisi nao ni Wakamba. Tuwezi kosa.
Eh. So na sister wa Virginia, what are you planning about this guy? Like, are you planning to go return the dowry ama nini? Like as in mwende demolish dowry ama mtafanyaje?
Mari naye tuwezi rudisha, lazima itibu sister yetu, lakini tutadili na yeye vile hivyo.
Eh. Juu sasa eh. Eh? Eh. No.
Nilikuwa nimerudi nikuje tu niwaambie nyi wote tu ni mafala tu.
Mafala nini bana?
Nyi mafala na hakuna kitu mnaweza nifanyia.
Unafaa kutuheshimu. Unajua sasa?
Hii ni ufala hata umeleta hapa bro na hizi makamera. We hii mambo yote wewe ndio umeharibu by the way, na mimi huu ujinga siendelee kufanya. Wewe jua vile
Hapana bana.
Sisi na wewe naye na kafala.
utamsaidia. Ni mjuane vile mtasaidiana, mtoe hosi. Mkimaliza kumtoa hosi, mkimlipia madeni yenye uko huko, nitajua vile nitafanya.
Sasa utafanya nini?
Hiyo ni mambo mimi ndo najua kitu nitafanya. Si lazima nikwambie.
Wewe unajua utafungwa ndani alafu uende umwendee mwingine hapo.
Nikwambia kama huko kwenye naenda si kwako.
Hapana ba, lazima
Wewe ni fala.
wewe na wewe bana, uko na kiburi mingi sana. Eh, huyu jamaa ako na kiburi sana bana. Eh, manze, so like sister wa Virginia. Huyu jamaa ako na kiburi. What are your plans manze? Jua huyu jamaa are you planning si muende muweke ndani huyu jamaa?
Huyu achaneni na yeye, tutadili na yeye vilivyo. Tajua juu.
Wewe Virginia, what are your plans manze juu ya bwana wako? Unafikiria nini about this guy?
Sisi ni Wakamba. Na mtu hawezi kuharibia hiyo time yote na ukuwe tu fala. So, yeah. Tutajua nini tutafanya.
Eh.
Tutaona results.
So like guys manze, hey, nasikia nimeumwa na kichwa manze, sijui hata inakwanga aje. Like I feel like sometimes mi nafanyanga show ingine so touching hadi like na feel tu like yani mtu unaita bibi yako malaya na ulikuwa unampenda manze, mmekaa naye for almost 3 months, alafu saizi hapa like three, almost 3 to 4 years, 3 4 5 6 years huko mnaelekea 5 years manze, alafu saizi unakuja unaita bibi yako malaya, eh? So like Virginia, hey manze, so huyu jamaa like huyu jamaa anafaa kupata adhabu ingine moto kabisa, kama sio ama karao kuja wamshike huyu jamaa wake mwamweke ndani, mjue tu vile kitu mtaweza fanya, tutaweza ita wase hapa hivi mabeshte wa search vile watakuja kumweka ndani, ama kama sio hivyo, si mmesema nyinyi Wakamba hamwezi mkakosa mtu anaweza wasaidia, si ndio?
Ah, tuwezi kosa.
Huyu jamaa kuna kiburi mingi sana.
Huwa atajua ajui, atajua si ni Wakamba Kitui.
Lazima aadhibiwe, eh? Director, we have to help this family by the way, eh? So guys, manze, as we pray for Virginia get well manze, hapa hivi sister yake ameamulia like anaenda ku work out story na ku story na kama sijui makarama vile sijui kama wanafanyana nini huko side za Kitui, tutajua vile watasaidika manze. Kijana atokelezee huyo msupa wake, atokelezee huyo mwingine mwenye alifichificha na ameenda akaficha demu yake mwingine, sijui ni malaya ama nini. So guys, and if you are new here manze, make sure you subscribe to tumwombee Virginia hapa hivi manze, sister yake hapa hivi manze, tuwasaidie like the anyway vile tuweza wasaidia manze. I don't know even hata mimi nimeshindwa manze. Tumefanya mchango 1 2 3 4 hapa hivi hapa na pale, mimi director na fans watu wawili watatu, watu wa plot hivi tumewafanyia saidizi kidogo mamake. So mamake saizi yako zile za ameshukuru by the support tume hand over and then mamake tunaenda kumtafuta huku makwao huko side za Kitui and guys, we love you so much and thank you for your support manze. Next episode lazima tuende tumtafute huyu jamaa Robert na huyu malaya wake and see you another time guys manze. Hata nakosa kitu ya kuongea huku mwisho mwisho juu sasa hapa hivi Virginia anateseka, nimewatoa kwa baridi usiku, mnaelewa hii saizi ni usiku saa almost 10 usiku, alafu saizi niko na sister yake pia hapa hivi manze. She's one year, what do I have to say this, one year mdogo wake one year. So guys, I love you so much. See you another time. Love you guys.